Baba, tunajua kwamba hao wapendwa vile wamekuja, my Father, wakazike mambo ya kwao yakafufuke na msalaba wa Yesu Kristo. Nawe mwenyewe Mungu utawakabidhi roho wako kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu, ili roho huyu ambaye alitembea na Yohana, Baba, roho wa ambaye umesema wa Eliya
Jina la Yesu Kristo. Oh yes.
Ndio.
ndiye atakayeshuka juu ya maisha yao
Jina la Yesu.
Ndio Bwana.
katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio Bwana.
Jehova, utachukua neno lako utalipanda ndani ya maji,
Ndio.
Yes.
utaliandika ndani ya mioyo yao, ili wanapozika mila na desturi, Mwokozi utakuwa upande wao.
Ndio. Yes.
Jehova, ya kwamba Yesu Kristo, ya kwamba alipobatizwa ulimkabidhi roho wako Mungu, roho wa Yesu Kristo, na ukamkabidhi roho mwingine ambaye ni roho wa Eliya, ambaye ni roho wa vipawa, na ukasema kwamba baada ya kuzaliwa mara ya pili kuna gifti huwa unaachilia ndani ya mwanadamu, Baba, ili waweze kukutumikia katika haki na kweli.
Yes.
Timiza mapenzi yako ndani ya mwanadamu, ili mwili wa kwanza ukaondoke, wakakabidhiwe mwili wa pili, wakakabidhiwe mwili wa Yesu Kristo kuanzia sasa na hata milele Bwana, mpaka watakapoona ufalme wako. Maana umesema kwamba hakuna yeyote atakayeingia katika ufalme wako bali kupitia katika hili jambo Bwana, wanapotahiri katika maji na Roho Mungu, ukawakabidhi roho wa kuwapigania.
Yes.
Vita itakuwa imeisha, magonjwa yatakuwa imeisha, uchawi na uganga itakuwa imeisha, maana mwili wa kurogwa utakuwa umeisha katika jina la Yesu,
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
bali mwili wa Yesu Kristo ndio utakao wakabidhi kuanzia siku ya leo. Timiza na ukatende, kwa sababu yeye ni Jehova. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Baba, umesema kwamba hakuna kiumbe kisichosikia neno lako Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Naomba tukitakasa maji mara saba kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, Baba, tutatenda kama wanadamu, lakini haya maji utakuwa umegeuza kuwa damu ya Yesu Kristo, ili ukaweze kukamilisha agano lako Mungu ndani ya mwanadamu.
Yes. Ndio Bwana. Oh yes.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo.
Maana umesema kwamba watazaliwa katika ufalme wako, watazaliwa katika mwanamke, nasi tunawatoa katika mwanamke tunaoingiza katika mwili wa Yesu Kristo, ili wanapotoka mahali hapa Jehova wapokee mwili wa Yesu Kristo ambaye utaona ufalme wako, ambaye utafungua gifti za Roho Bwana, ambaye utakutumikia milele Bwana, ambaye mwili wao utakuwa ni hekalu, ambaye sacrifice itakayekubalika kila uchao katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Naamini ya kwamba utatenda kuanzia siku ya leo Jehova. Watatoka hapa, watakutumikia, wataenda mbali, watahubiri mataifa yote kadri ya uwezo wako Mungu, maana roho wako hajawahi shindwa, nao hawatakuwa watu wa kushindwa, bali watakuwa watu wa kushinda katika jina lako Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Nasema kwamba wewe ni Mungu ambao umekabidhi agano lako. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen. Nena ameanza kurudi nyuma.
So, ndio. Nani atawashikilia?